Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika chaneli hii, na lengo kubwa ni kufundishana na kuelekezana baadhi ya faida mbalimbali zinazopatikana katika neema alizojalia Mwenyezi Mungu, hususani katika miti shamba, katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, kwamba namna gani unaweza ukatumia maneno ya Mungu ambayo ni Qur'ani ikaweza kukusaidia kukuondoshea shida na maradhi mbalimbali. Lakini pia kuna mimea ambayo inaweza ikakusaidia kukuondoshea shida na maradhi mbalimbali. Sasa leo bwana, tutakwenda kwenye kitabu kile cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kitabu hichi kwa yule aliyekimiliki akakisoma ndani mule, ndani ya hichi kitabu kimeeleza hawasi mbalimbali za sura na taratibu za kutumia. Unakuta sura fulani ukisoma kwa utaratibu fulani itakuondoshea shida fulani. Sura fulani ukiwa na tatizo fulani ukisoma kwa utaratibu fulani itakuondoshea shida hiyo. Kwa hiyo ni kama kukufungua password, kwa sababu Qur'ani kuisoma tu kama tunavyosomaga wote kwamba unasoma kwa nia ya kumridhisha Mwenyezi Mungu ni tofauti na kusoma kwa mahitaji maalum. Yaani kusoma tu kama kusoma Qur'ani ina malipo yake, lakini pia kuna kusoma kwa yale mahitaji maalum, kwamba mimi nataka hela. Sasa unaisomaje Qur'ani? Au unasoma sura gani katika Qur'ani ili uipate hiyo hela? Mimi naumwa tumbo. Sasa hilo tumbo nataka kusoma dua lile tumbo lipone. Nasoma sura gani? Au nasoma Qur'ani sehemu gani na ninaisoma kwa utaratibu gani? Kwa hiyo hichi kitabu kimeeleza password hizo, hususan namba na utaratibu maalum. Lakini leo tutakwenda kujifundisha dawa zinazosaidia kufukuza majini wa aina yoyote katika mwili. Kwa nini nimefundisha dawa hii leo au nimekuja kufundisha dawa hii? Dawa hii ipo katika kile kitabu cha hichi cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, namba 1. Ni moja kati ya dawa ambazo sijazifundisha kabisa katika chaneli hii ya YouTube, lakini katika grupu zangu zile za kulipia, kila aliyepitia kozi ya kusoma katika grupu hili mwezi wa kwanza tule lazima alijifundisha dawa hizi zinazokwenda kufundisha. Pia katika lile grupu langu la public la bure la WhatsApp, japo saizi limejaa, nalo pia niliwahi kufundisha kama miezi 5 iliyopita. Dawa hii au dawa hizi zinazokwenda kukuelekeza leo ni moja kati ya dawa ambazo zinafanya vizuri kwa jini wa aina yoyote. Leo hii kumezuka wimbi kubwa la mtu au watu kukaliwa na majini wa aina mbalimbali. Kuna aina nyingi za majini na wamegawanyika makundi mawili. Kuna majini walioumbwa na Mungu na kuna majini wa kutengenezwa na binadamu. Subhanallah. Leo hii mwanadamu ameweza paka kutengeneza jini na akamtumia katika mambo yake na yakawezekana. Subhanallah. Mwenyezi Mungu ni mwenye kutakasika zaidi. Sasa hawa majini, pamoja na kwamba kuna wale wa kuumbwa na Mungu ambao wao na wenyewe wana makundi yao, wana makabila yao na wana mambo yao, lakini jini yoyote yule anayetoka kule kwao na kuja kumvamia mtu au kumwingia mtu kwa nia labda ya kuzini naye kama anavyofanya jini mahaba, au kwa nia ya kumtia maradhi, au kwa nia ya kumdogosha katika jambo lake lolote lile, huyu jini kafanya dhambi na huyu jini anakuwa si mwema. Au ni jini ambaye katengenezwa na binadamu. Sasa hawa ni wale vizuka.
Ni vimajini vinavyotengenezwa hususan na waganga wa kienyeji, wale wanaotumia yale matalasimu. Kuna sikatai wala sipingi elimu ya matalasimu, lakini zipo talasimu unaweza ukaenda kwa mtaalamu akakucholea cholea kijitu pale, akakipa na upanga akakiwekea mkononi, au akakicholachola kimeshika mkuki, unaona bwana, akaandika manuizi yako, wewe ukaona anachola chola tu, kumbe pale anamtengeneza jini. Baadaye akamwamrisha kwa maneno maalum ambayo atatamka yeye, wewe hutoyaelewa, utahisi kama anasoma Qur'ani, lakini ndio kwanza anamwamuru ule jini sasa akafanya kile anachokitaka. Hawa pia ni majini ambao wanaleta shida, na hawa ndio wengi zaidi wanaosumbua binadamu. Ndio ile unakuta mtu katumiwa jini maiti, jini cheketu, si jini maimuna, kuna vibwengo. Yaani majini wapo wengi sana. Sasa hizi kumezuka wimbi la kuwa na uvamizi mkubwa wa majini katika maisha ya wanadamu, na wanakuja kuwatesa katika nyanja tofauti tofauti, nyanja za kimaradhi, kuwazuilia baadhi ya riziki na mambo mengine. Kwa hiyo unaposikia jini, mtu ana jini, si kwamba tu kila jini imetoka kwa, ni wale majini walioumbwa na Mungu. Kuna majini wengine wanatengenezwa na binadamu, na wale wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji, hususan wale waganga wa vitabu wanaopenda kuandika andika na kuchora chora vitu fulani visivyoeleweka, wawe makini sana. Unaweza ukatengenezewa jini ukapewa wewe, then ikakusababisha matatizo. Hivyo bwana mmoja alikwenda kwa mtaalamu, alinipigia simu juzi kati tu hapa, akasema, shehe, mimi nyumbani kwangu hapakaliki hapaliki. Kamuuliza shida nini? Akasema, shehe, mimi nilishawahi kuweka kinga, nilimuita shehe, shehe akaandika andika, akachora chora kwenye karatasi, akasema niziki katika pembe zangu za nyumba. Baada ya hapo kumekuwa kuna vituko vingi kweli katika nyumba yangu. Badala ya kupata kinga, sasa sipati utulivu. Nikasema huyu alikuwekea jini ndo alinde nyumba yako. Sasa jini kikawaida, jini ni kama binadamu kwa sababu jini na binadamu ndio viumbe waliopewa akili na matamanio. Kiumbe yote aliyepewa akili na matamanio ana uhuru wa kuamua na kuchagua, ana uwezo wa kutii na kuasi. Ni tofauti na kiumbe aliyepewa akili, mfano malaika. Malaika alipewa akili tu, yeye ana akili ya kutii tu. Kuna wale viumbe wengine wenzetu wanyama, japo na si binadamu ni wanyama, lakini wale wanyama tunawazoea kuwaita sasa wenyewe ndio wanyama wa miguu miwili, miguu mitatu, miguu minne na kuendelea huko mbele. Wale wamepewa wenyewe matamanio, ndio maana akitamani kumla mwenzake anamla, akitamani kumpanda mama yake anampanda. Hawana akili, ila wao na matamanio. Ila binadamu na jini akapewa akili na matamanio, afanye maamuzi. Akili, afanye jambo zuri lile ambalo Mwenyezi Mungu amemwamrisha, na matamanio atamani kufanya kitu fulani. Lakini haya matamanio yakimshinda mwanadamu huyu, basi akawa anafanya vitu kwa matamanio bila kutumia akili, anakwenda jikoni. Sasa viumbe waliopewa sifa hii ni wawili tu, ni binadamu na jini. Kwa hiyo unapoweka jini eti ndo afanye ulinzi katika nyumba yako, ni sawa, atafanya kwa muda, lakini huyu kiumbe kumbuka, ana akili na matamanio, atakuja kuasi siku moja. Kwa bwana yule jini nilichokuwa nikimchunguza katika maelezo yake, anasema hapati utulivu, vimbwanga vingi sana nyumbani. Kumbe ni yule jini tayari kashaasi, anaanza kuwasumbua watu wa nyumba ile. Kwa hiyo muwe na tahadhari, muwe fahamu haya mambo, na ndio maana ni vizuri watu wakasoma hizi elimu za tiba, kwa sababu kuna siri nyingi sana zimejificha ambazo wewe huwezi ukazielewa. Kwa wale wanaosoma grupu zangu mimi zile za kulipia, waliosoma, wanaosoma na watakaokuja kusoma, unaposoma katika grupu la Qur'ani, mimi unapoanza na kufundisha elimu ya rukia, namna kujifanyia wewe mwenyewe rukia au kuwafanyia ndugu zako rukia, au watu watakaokuja na shida kufanyiwa dua, unawafanyaje rukia. Sasa unapoanza kujifundisha kipengele cha rukia kile, nimeelekeza aina za majini na mionekano yao mpaka hila zao na unawezaje kukabiliana nao. Lakini kabla hujamaliza kipengele hicho cha rukia, Nimezifundisha dawa hizi nazokwenda kufundisha leo, ambazo sasa hizi hazitomruhusu jini yoyote kukaa katika mwili. Dawa hizi haziangalii wewe unajua kusoma Qur'ani au haujui kusoma Qur'ani. Haziangalii wewe ni Mkristo, ni Myahudi, ni mpagani, ni Muislamu. Dawa hizi ukijua tu jinsi ya kuzitengeneza au kuzichanganya nitakavyokuelekeza hapa, basi dawa hizi zina uwezo wa kumfukuza jini wa aina yoyote, awe jini mahaba, awe jini wa kusababisha kifafa, awe jini wa aina yoyote unayemjua wewe na usiyemjua, anayekaa katika mwili, awe jini maiti. Huu ni moto wake. Nimeshawaelekeza watu wengi na wakanipa mirejesho mingi, mbali na mimi kuwafanyia wale niliowafanyia. Ila napenda mtu nikimuelekeza akajifanyia mwenyewe afu aniambie, lakini mimi nikikwambia nishamfanyia mtu fulani, mtu fulani, unaweza usiniamini. Sasa mimi kuna watu nimeshawaelekezaga wengi, na sasa watu wenye vifafa na watu wenye majini mahaba, ni dawa za moto hizi. Na hizi dawa zote nitakazokuelekeza leo zinapatikana katika maduka yote yanauza dawa za kisuna, zile dawa za asili ya Kiarabu. Sasa hizi ni dawa zinazosaidia sana kuwafukuza mashetani au majini walio katika mwili wa mgonjwa yoyote yule. Dawa hizi hutumika kwa kuchoma katika kitezo au kifuu cha nazi au chombo chochote ambacho utaweza ukaweka mkaa ukazichoma dawa hizi. Kisha mgonjwa atajifunika shuka, kisha ajivukize ule moshi wake. Dawa hizi husaidia sana kuwafukuza mashetani wa aina zote katika mwili wa mgonjwa. Kama una kitabu cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, nenda kasome dawa hii katika ukurasa wa 38. Waliomiliki kitabu cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, kitabu namba 1, nenda kasome katika ukurasa wa 38, nimezielekeza dawa hizi. Sasa dawa hizi ni hizi zifuatazo. Dawa ya kwanza inaitwa kiberiti upele. Hii kiberiti upele ni jina maarufu hata mtaani wanalifahamu sana watu wengi. Dawa hii inatumika sana kuondosha mba, vibalango na mengine mengine. Wanaitumia sana hii kiberiti upele. Lakini kiberiti upele ina kazi nyingi sana. Kwa wengine wanatumia mpaka kuongezea maumbile ya kiume, kuyafanya yajae na yawe makubwa. Ila leo sio topiki yake. Ila kiberiti upele pia huwa inatumika. Dawa hii kwa lugha ya kitaalamu inaitwa salfa. Ukisikia salfa ndio kiberiti upele, lakini kwa Kiswahili tulichokizoea sisi wengi wa Tanzania tunaita kiberiti upele, ila salfa ndio hiyo hiyo kiberiti upele. Hii ni mfumo wa unga maalum wenye rangi ya njano na laini sana, ndiyo ilivyo. Dawa ya pili inaitwa halititi. Dawa moja yenye inawakera sana majini. Moja kati ya dawa ambazo nimeelekeza zinatumika sehemu kubwa sana unapoyatumia majini ya barati kwa nia ya kuwafukuza majini. Halititi nimeigusa sehemu nyingi sana. Kama utakuwa uliwahi kunifuatilia katika klipu zile za majini ya barati, basi halititi nimeitaja sehemu nyingi sana. Ni dawa moja inayowakera sana majini. Nayo hii katika mfumo wa unga na ina rangi ya njano. Dawa nyingine inaitwa ni Sandarus. Sandarus ni aina ya ubani. Kuna ubani aina nyingi, lakini Sandarus ni aina ya ubani, na huu ubani una rangi nyeupe. Una rangi nyeupe. Pia kuna dawa nyingine inaitwa Miatusaila. Hii Miatusaila ni aina fulani ya mavumba. Naweza nikasema ni kama ubani, lakini mavumba fulani yanachomwa, huwa yanatumika kwenye kuchoma. Na hii ni mafusho yanayotumika kuchoma kwa watu wa nyota ya mbuzi, ndio mafusho yao haya, na wanayachomaga siku ya Jumamosi. Ukisoma katika kitabu cha Abjad katika kipengele cha elimu ya nyota, wale watu wa nyota ya mbuzi ukienda kusoma mafusho yao ni Miatusaila, na Miatusaila inapatikana dukani. Hiyo ni dawa aina ya 4, Miatusaila. Dawa ya tano ni shubiri. Ile shubiri nyeusi ile. Ukilamba kidogo tu ina, yani ni chungu sana. Shubiri kama shubiri ndio naizungumzia hapa. Dawa nyingine inaitwa bakalhadi. Bakalhadi nayo ni aina kama ya ubani na iko katika mfumo wa ubani. Kwa ukienda ukamwambia nipatie bakalhadi, atakupatia bakalhadi. Dawa nyingine ni manemane. Hii manemane ni aina ya ubani na yenyewe. Na yenyewe iko katika mfumo wa ubani. Kwa hii ni ubani manemane. Au ukimwambia manemane atakupa. Dawa nyingine inaitwa karafuu maiti. Hii iko katika mfumo wa kidonge cheupe. Basi na yenyewe ni moja kati ya dawa zinazofanya vizuri sana katika kuwakimbiza na kuwafurusha majini, na nimeieleza sehemu kubwa katika kufungua vifungo vya kijini na kichawi katika majina Barati. Nimeigusa sana hii dawa, hata kusafisha nyota ya mtu, kuweka mambo yake sawa yaliyofungwa, nimeizungumzia hii dawa karafuu maiti. Kuna karafuu maiti na karafuu tunda. Sasa hii ni karafuu maiti. Na dawa ya mwisho inaitwa mlutulutu. Mlutulutu na yenyewe utaipata katika mfumo wa unga au katika mfumo wa mabonge mabonge. Hizi ni dawa 9, zisikilize vizuri. Dawa ya kwanza iwe kiberiti upele, ya pili harititi, ya tatu sandarus, ya nne miatusaila, ya tano shubiri, ya sita bakalhadi, ya saba manemane, ya nane karafuu maiti na ya tisa mlutulutu. Nazirudia kuzisoma tena, uzinakili vizuri kwa wewe mwenye hauna kitabu. Kwa mwenye kitabu nenda kasome ukurasa wa 39. Dawa hizi nimeziandika vizuri. Dawa ya kwanza ni kiberiti upele au salfa. Dawa ya pili ni harititi. Dawa ya tatu ni sandarus. Ya nne ni miatusaila. Ya nne ni shubiri. Ya tano ni shubiri. Ya sita bakalhadi. Ya saba manemane. Ya nane karafuu maiti na ya tisa ni mlutulutu. Hizi dawa, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani, uwe Mmajusi, uwe nani, uwe mzungu, uwe Mwafrika, uwe unaishi shamba, kijijini, mjini au jijini, dawa hizi zitakufaa. Sasa dawa zote hizi ukishazipata, kuna zile zitakazokuwa katika mfumo wa unga na kuna zile zitakazokuwa katika mfumo wa mabonge mabonge. Sasa zote zisage ziwe katika mfumo wa unga. Ukishasaga zikawa katika mfumo wa unga, kisha dawa hizo utatumia kuzichoma katika kifuu cha nazi au kitezo au chombo chochote ambacho unaweza ukachomea vitu vya kuchoma, hususani wale wanaofanya fanya madua wanajua jinsi ya kuchoma ubani. Kwa hiyo unachoma, kisha mgonjwa anatumia kujifusha, anachukua shuka lake zito zito, anapunguza baadhi ya nguo, anabaki na nguo nyepesi, kisha anajifunika. Ule moshi unakuwa unampiga ndani ya dakika 10 mpaka 15. Hizi dawa kwa mtu ambaye ana asili ya kupandisha majini, akichoma dawa hizi awe na msimamizi wake, kwa sababu anaweza akatupa shuka na kukimbia mbali sana. Yaani hakuna jini anaweza kustahimili kwenye dawa hizi zitakapochomwa. Dawa hizi kama wewe unasumbuliwa na majini na haujui ufanye nini na umeshahangaika kwa waganga wengi sana, zitumie dawa hizi ujisaidie. Ila kama una asili ya kupandisha majini, ukizitumia dawa hizi uwe na msimamizi wako, kwa sababu unaweza ukakimbia. Kwa hiyo italazimika yule msimamizi akuzuie kwa namna yoyote ile, ahakikishe haukimbii. Dawa hizi dozi yake ili ufanikiwe, unatakiwa uchome na kujifusha kwa muda wa siku 21, tena asubuhi na jioni. Na hizi dawa unatakiwa uzitumie mfululizo. Unafanya leo, kesho, kesho kutwa na siku inayoendelea. Sio unachoma leo, kesho una relax, kesho kutwa ukijisikia unachoma mara hauchomi. Hakuna dozi ya utani utani ya namna hiyo. Kwa hiyo kwa wale wenye majini mahaba ambao ndo majini wanaogomaga sana kutoka, na wale majini maiti, kama unasumbuliwa na majini hawa au wale majini wa kifafa, hawa majini watatu niliowataja ni majini wabishi mno wanapokuwa wamemng'ang'ania mtu, hawapendagi kutoka, hawapendi kumwachia mtu wao. Kazitumie dawa hizi kwa unyenyekevu ndani ya hizi siku 21, alafu nitafute mimi uniambie kitu gani kilikwenda kutokea baada ya wewe kuzinyenyekea na kuzitumia dawa hizi. Itakusaidia sana. Mimi nimewasaidia sana watu wengi. Kuna bwana mmoja yuko Kilimanjaro kule, ndugu yake alikuwa anaanguka anguka kifafa mpaka akashindwa kusoma, akatumia dawa hizi ikamsaidia kweli, na sasa ni mzima. Kuna bwana mmoja yupo wapi hapa, yupo Yaani hao ni watu nawakumbuka haraka haraka. Yupo Morogoro, yeye alikuwa na jini mahaba, miaka inakwenda haoi, kila akifanya harakati za kuoa zinashindikana. Nikamwelekeza tumia dawa hizi, akachoma. Leo na anasema anashukuru Mungu, mambo mazuri, anaendelea vizuri. Wapo wengi sana. Sasa hao ni wachache tu waliotumia wakaniambia kitu gani kimetokea, lakini wapo wengi ambao mimi mwenyewe nimewasaidia na wamekwenda kufanikiwa. Kwa hiyo hii ni moja kati ya dawa ambazo zitakusaidia sana. Najua dawa za kuwaondosha majini mahaba, majini cheketu, majini wengine wengine zipo nyingi. Ila kama unaona huwezi kusomewa dua au huna gharama ya kumtafuta shekhe akusomee dua, kazitafute dawa hizi. Tena dawa hizi unatakiwa uzinunue kwa kipimo kilicho sawa. Hata katika uchanganyaji, uchanganye katika kipimo kilicho sawa. Unaweza ukanunua za 2000 mbili zote au za 3000 3000 au za 1000 moja. Cha msingi zienee, lakini dozi yake iende siku 21. Sasa madhaifu ya watumia dawa yapo hapa. Unapoanza kutumia dawa hii, ndani ya wiki moja tu utaanza kupata nafuu ya lile tatizo lako. Utahisi kupona na utahisi yale mauzauza, kama ulikuwa unaota ndoto mbaya au vitu vya ajabu ajabu vinakutembea mwilini vitatoweka ndani ya wiki moja tu. Sasa utaacha kutumia hii dawa kwa sababu ina kero. Ukishaacha kutumia dawa kabla hizi siku 21 zilizotajwa hapa, basi utakapotimiza siku 14 lile tatizo litaanza kujirudia tena, au siku 21. Kwa nini? Jini, unapomfukuza jini ana siku zake maalum za kukufuatilia. Unapomfukuza jini, jini ana siku 21 za kukufuatilia. Akikukosa zote hizi siku anakukuta wewe haushikiki, hausogeleki, unakela. Kwa sababu kinachomfukuza jini ni kero yako wewe. Unafanya nini au unatumia kitu gani cha kumkela jini? Ndio maana kuna baadhi ya mafuta ukipaka jini hakusogelei kabisa, kama mafuta ya miski. Sasa ile kero atakayokuwa kila akija nakuta wewe uko katika kero ya yenye inamkela yeye, yani ya kujifusha hii, unamfusha ule moshi unakupiga mwilini. Moja, kwanza unamtimua kwenye mwili. Pili, anapokusogelea nakuta mwili wako unakuwa ni wenye kukela. Basi akikutafuta siku 21 asipokupata, anaachana na wewe kabisa. Sasa nimekuta madhaifu mengi ya watumia hii dawa kwa kuwa inakela, ina harufu mbaya, sio ina harufu nzuri, ina harufu mbaya kweli. Anatumia siku ngapi, akiona nafuu anaacha. Akishaacha baada ya muda mfupi lile tatizo linamrudia tena. Sasa ni udhaifu wa utumiaji wa dawa. Kwa hiyo ni vizuri ukashikilia siku 21 zikapita, angalau hata ukaongeza na zingine za kwako ili upone kabisa. Wewe ambaye hujaoa, wewe ambaye hujaolewa, wewe ambaye mambo yako hayaendi, yanaharibikia njiani, kazitumie dawa hizi zitakusaidia. Leo nimekupa kama sehemu ya zawadi. Ni dawa ambazo nimeziandika muda mrefu sana. Kitabu hichi cha Maajabu ya Qur'ani nimekiandika kina mwaka mmoja sasa toka nilipoandika na kukitoa, lakini sija kukifundisha. Ndio maana nikasema kwenye vitabu kuna siri nyingi. Unaponunua kitabu ndani yake unakwenda kujifundisha mambo mengi. Sio kila jambo nitakalokuwa nalifundisha paliko litakuwa, yani nikiandika kitabu nafundisha kila kitu, hapana. Kuna vitu nitavichagua mimi mwenyewe kwa mapenzi yangu, nikafundishe hichi, niache hichi. Kumbe kuna kingine unaweza ukakiacha, kumbe kina manufaa makubwa kama dawa hizi. Ni muhimu kila mtu azijue, hata wewe ambaye hauna jini. Ni vizuri ukazijua kwa sababu huwezi ukaijua kesho yako. Kesho kesho kutwa unaweza ukavamiwa na viumbe hawa na wakaanza kukusumbua. Kwa hiyo cha msingi ni kutumia dawa na kuwafukuza. Inshallah kitabu hichi huwa kinauzwa shilingi 12,000 ambacho ni Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Ndio kimebeba jina hilo, Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kwa hiyo ukisoma kitabu hichi unakwenda kujifundisha namna gani ya kuondosha maradhi kupitia Qur'ani, kupitia dawa za kisuna na majambo mengine. Lakini mbali na kitabu hichi kuna vile vitabu vingine ambavyo kuna Barati namba 1, namba 2, hivi huwa vinauzwa shilingi 30,000 vyote viwili, na kimoja kimoja huwa ni shilingi 15,000. Kuna kitabu cha Abjadi, hii nayo huwa ni moja ya kitabu cha dua ambacho huwa kinauzwa shilingi 20,000. Lakini mbali na hivyo kuna vile vitabu vya mitishamba, Maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, namba 1, namba 2 na namba 3.
Vitabu hivi navyo vinapatikana kwa bei tofauti tofauti. Namba 1 ni shilingi 7,000, namba 2 10,000, namba 3 16,000. Mwisho kuna kitabu cha tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia, hichi huwa kinauza shilingi 10,000. Vitabu vyote thamani yake ni shilingi 105,000. Lakini unaweza ukanunua kitabu kimoja kimoja, viwili viwili au vitatu vitatu. Ila ukihitaji kuvipata vyote tunakufanyia punguzo. Badala ya kulipa 105,000 unalipa shilingi 60,000. Tunakutolea shilingi 45,000. Kwa hiyo inshallah ukiwa unahitaji unawasiliana na mimi na kutumia vitabu hivi kwa njia ya PDF katika simu yako au katika email yako, katika laptop yako au kompyuta yako. Cha msingi uwe na email au WhatsApp. Unatumia kitabu hichi ndani ya dakika 3 tu kinakuwa kimeshakufikia na unaanza kujisomea na kupekua pekua mambo yake. Pia unaweza uka print ukapata nakala ya kushika kwa mkono. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Fact Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.